Welcome guys. Kwenye video hii tuangalie hiriki na tutaangalia zaidi faida za hiriki, moja kati ya viungo ambavyo tunavitumia kwa kiwango kikubwa sana kwenye chakula hasa chai. Lakini mbali na ladha yake nzuri na harufu nzuri ya hiriki, unapaswa kufahamu kwamba hiriki ni miongoni mwa viungo ambavyo vina faida nyingi sana kiafya, na video hii tutakava almost faida zote muhimu za kiungo hichi cha hiriki na namna gani nzuri ya kukiandaa. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuziangalia hizi faida, kwanza unapaswa kujua kwamba ndani ya hiriki kuna kemikali nyingi sana za faida, lakini kemikali kubwa ambazo zinafanya hiriki kuwa kama kemikali tiba ni kama ifuatavyo. Tuna alkaloids, lakini pia tuna cineoles, vile vile tuna kemikali za saponin. Kwa pamoja hizi kemikali zinafanya shughuli nyingi sana katika mwili wako, na baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakatibiwa ama hiriki kakusaidia kwayo ni pamoja na kama ifuatavyo. Kwanza ni tatizo la misuli kukaza. Kwa hivyo kama unasumbuliwa na tatizo la misuli kukaza, hiriki ni moja kati ya mimea ambayo unapaswa kuitumia kwa kiwango kikubwa sana. Unaweza ukatumia kwa kula, lakini pia unaweza ukatumia kwa kupaka, au unaweza ukatumia mafuta ya hiriki kama una changamoto ya misuli kukaza. Lakini pia kama una changamoto ya pressure, high blood pressure, kwa maana ya kwamba mzunguko wako wa damu uko katika spidi kubwa zaidi kuliko ile spidi ambayo ni standard. Kama una hiyo changamoto, basi matumizi ya mara kwa mara ya hiriki yanaweza yakawa na msaada mkubwa sana kwako. Vile vile hiriki ina saponin na cineole ambao ni viondoa sumu vizuri sana katika mwili wako. Kwa hivyo jaribu kuitumia hiriki mara kwa mara kama moja kati ya viondoa sumu vya mwili wako. Sumu mbalimbali ambazo zinazalishwa katika mwili wako kutokana na utendaji kazi wa mwili, lakini pia zile sumu ambazo tunaingiza kupitia vyakula na mambo mengineyo. Vile vile hiriki ni miongoni mwa viungo muhimu na bora zaidi kwa matatizo yote yanayosonga mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kama vile tumbo kujaa gesi, kujamba, lakini vile vile maumivu ya tumbo na matatizo mengineyo mengi ya tumbo yanaweza yakatibiwa kwa ufanisi sana ikiwa utaweka mazoea ya kutumia hiriki mara kwa mara. Lakini pia kama una matatizo ya mfumo wa mkojo, hasa uvimbe katika mfumo wa mkojo, lakini pia wale watu wenye tezi dume ambao wanapata changamoto sana hasa kwenye swala zima la kupata haja kubwa ndogo. Kwa hivyo kama una hizi changamoto tezi dume, lakini pia una changamoto nyinginezo katika mfumo wa mkojo, jitahidi kutumia hiriki mara nyingi uwezavyo, na inaweza ikakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia kama unapata changamoto ya harufu mbaya katika mwili, lakini pia mdomoni, kama tunavyofahamu hiriki ni miongoni mwa viungo vyenye harufu nzuri sana. Kwa hiyo leverage ile harufu ya hiriki ikusaidie kupambana na tatizo la harufu mbaya katika mwili wako, lakini pia katika kinywa. Vile vile kama una matatizo ya asthma na mawe kwenye figo, hiriki inaonyesha kuwa na msaada mkubwa sana. Lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba zingatia kiasi. Kula hiriki mara kwa mara katika kiwango ambacho ni reasonable, unaweza ukapata hizi faida. Lakini kama unakula kwa kujaribu na kwa kiasi kidogo, unaweza usione faida yote ya hiriki. Na mwisho, kwa watu wenye matatizo ya nguvu za kiume, hiriki ina androgenic effect, kwa maana ya kwamba inaimarisha uzalishwaji wa androgen hormone, homoni maalum ambazo zinakufanya kuwa mwanaume ikiwemo testosterone. Na unaweza ukatumia hiriki katika namna tofauti. Unaweza ukatumia katika chai zikiwa fresh, unaweza ukaziponda unga wake, lakini pia unaweza ukatumia mafuta yaliyotokana na hiriki, hasa yale matatizo ya nje kama vile misuli ya mwili kufa ganzi. Hiyo ni hiriki. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. See you.